Mambo vipi? Mimi ni Pili Mkono, hapa ni Zohari TV na leo niko na Amos Mabuga almaarufu kama Luhanga. Yeye ni msanii wa muziki wa asili, yuko hapa kufanya utambulisho wa uzinduzi wa albamu yake atakayoifanyia uzinduzi tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024. Karibu sana Zohari TV.
Asante sana.
Ni kwema utokako?
Mimi namshukuru Mungu, sisi hatujambo, sijui nyinyi hapa.
Sisi hatujambo. Karibu sana.
Asante sana.
Tarehe 21 mwezi wa 6 una jambo lako, unaenda kufanya uzinduzi wa albamu yako inayoenda kwa jina la Milemo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu hili?
Katika hiyo tarehe 21 nitakuwa pia na zoezi la kuleta mke ndani. Kwa hiyo nitakuwa nafunga ndoa. Kwa hiyo ndugu zanguni nawakaribisha sana wadau wa mziki na ndio maana nimeleta wasanii mbalimbali katika hili zoezi tuweze kufurahi pamoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana na wapendeni sana. Na nyie Zohari TV ikiwapendeza, ningeomba nanyi muwepo tuweze kuzungumza machache, na pia watu mtawahabarisha yale yanayokuwa yanajiri hapo tarehe 21 mwezi wa 6 hapo Kitapela Hoteli.
Asante sana. Mbali na albamu hii ya Milemo ambayo unatarajia kuzindua hiyo tarehe 21 ya mwezi huu wa 6, kuna albamu zingine ambazo umewahi kufanya huko nyuma?
Ndiyo, nishawahi kuzindua. Nishawahi kuzindua albamu inaitwa Pesa mwaka 2019, nilikuwa pale uwanjani na Ngerera. Lakini pia nikaja nikazindua albamu mwaka 2020 inaitwa Sofi. Ni wimbo ambao uliniletea matumaini makubwa. Albamu hiyo ilinipa umaarufu, ikanifanya mpaka nikawa mshindi wa pili kanda ya Ziwa, nikiongozwa na ndugu yangu Gudegude ambaye alikuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na hata hii albamu mashabiki na ndugu jamaa watarajie mambo makubwa, kwa sababu nilisimama kama miaka miwili na nusu. Nimeamua tena kuwaletea vitu vizuri vipya, watarajie makubwa sana.
Ni msanii gani mkubwa wa nyimbo za asili pengine hapa nyumbani Tanzania au kanda ya Ziwa ambaye unatarajia atakuwepo kwenye uzinduzi huu?
Nitamleta rafiki yangu anaitwa Gudegude ambaye atakuwepo, lakini pia hatakuwa peke yake. Kutakuwepo na Magodi Zedoni, lakini pia kutakuwa na Shilangela Mwanabariki na Amos Malingita. Kwa hao wasanii wakubwa watakuwepo, tutakuwa tunakiwasha. Lakini wasanii hiyo siku watakuwepo wengi sana, ni zaidi ya wasanii 21, na wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa kila aina, mpaka na kwaya zitakuwepo. Kwa hiyo ni siku ya furaha.
Mtazamaji, uzinduzi wa album ya Luhanga Amos Mabuga unatarajia kufanyika tarehe 21 ya mwezi wa 6 Kitapela Hotel, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo mgeni rasmi atakuwepo Mheshimiwa Idi Kasim, mbunge wa jimbo la Msalala. Ndugu yetu, baba yetu, mchapakazi kabisa, atakuwepo kutuunga mkono. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na afisa utamaduni wa halmashauri ya Msalala na viongozi wa eneo hili kuniunga mkono kama kijana wao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi, ndugu jamaa na marafiki.
Ndivyo tunavyotamatisha mahali hapa siku ya leo. Mimi ni Pili Mkono. Hapa ndani nilikuwa na Amos Mabuga almaarufu kama Luhanga akituelezea machache kuhusiana na uzinduzi anaotarajia kufanya tarehe 21 mwezi wa 6 akizindua albamu yake inayoenda kwa jina la Milemo. Mdau wa sanaa, mdau wa maendeleo, karibu sana. Usisahau kusubscribe channel ya Zohari TV kwa kubonyeza alama ya kengele kupata mfululizo wa mengi yanayoendelea. Tarehe 21 Kitapela Hotel. Bye bye.